Mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume. Shambani mwako kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume. Vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume. Vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume Bwana, oh, nitume Bwana, nitume wewe, niko tayari, nami oh, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume wewe, oh, nitume Bwana, niko tayari kutumika, nitume wewe, nami nitakwenda.
Anayesema nanyi ni Bishop Robert. Na sasa kama unavyoona wakati umefika, tuko Julius International Airport, Dar es Salaam, Tanzania. Tunajiandaa kwenda UK ama Uingereza. Ndege yetu itaondoka muda mfupi ujao, na hapa kama unavyoona wanangu wako hapa kunisindikiza. Mbarikiwe na Bwana. Na tumeanza ziara hizi vijijini kabisa kule, vijijini kule Kagera wanapahitaji. Tumeanza ziara kutoka Ruranda, kijiji cha kwanza Ruranda, tukaenda Kiamiorwa vijijini kabisa huko interior, tukaenda Biharamulo, baadaye tukaenda Mganza Chato, baadaye tukaenda Geita, baadaye tukaenda Mwanza, baadaye tukaenda Shinyanga mjini. Huko kote kuna makanisa yetu. Tulifanya ziara za kuhubiri na kutafuta roho moja. Baadaye tukaenda Mwanza, tukaenda Shinyanga, tukamaliza na Tabora bila kusahau Nzega. Tabora tuko dampo pale. Baadaye tukaenda Dar es Salaam kwa mkutano, umeisha juzi tu hapa karibuni. Sasa ziara zinazoanza ni za kimataifa, mfululizo moja kwa moja mpaka mwezi Disemba. Tunaanza hapa sasa UK. Tukitoka UK tutakuwa tunaelekea United States of America. Tutaanza Dayton, tutakwenda Cleveland, Indiana, tutafika New York kule Buffalo na Albany. Wale wanaojua Albany wanajua ninazungumza nini, wahusika ni city kama unavyoona city nyingine. Baada ya pale tutakwenda Canada, Ontario kule Amity, ndio kanisa, ndipo utakapokuwa na mkutano, ndipo utakapomalizia mkutano na kurudi Afrika. Baada ya pale utakwenda Msumbiji mwezi wa 11. Lakini kwa sasa tunazungumza habari za UK. Ila nimeona niseme hivi ili wewe unayesikia pia utumie nafasi hiyo kushare na kumpa mwingine anayehusika kipande hiki. Ndio maana natoa tangazo hasa hususan kwa ajili yako wewe ulioko ng'ambo, ulioko nje ya Afrika. Ndio tangazo hili linakuhusu vizuri. Kwa misingi hiyo, ambia wengine tumemleta Yesu mtenda miujiza. Hakuna maji, hakuna mafuta. Tunalihubiri jina la Yesu linajitosheleza, halihitaji visaidizi vya aina yoyote. Mlete mgonjwa wako, atapokea muujiza, atapona bure. Kama unavyosikia wengine wanashuhudia, zamu ni ya UK sasa, zamu ni ya Amerika sasa, zamu ni ya Canada, watu watapona bure. Zamu ni ya Msumbiji sasa, watu watafunguliwa bure, na yale mateso mlio nayo yatakwisha kabisa mbele ya kuta za UK. Waleteni wagonjwa, watapona bure. Lakini tumelipeleka neno lisilogogoshiwa. Tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, tunahubiri habari za ufalme wa Mungu ambavyo umekaribia. Tunataka roho moja iokoke iende mbinguni. Kwa hiyo tutaifundisha na kuhubiri kweli kama Bwana alivyotupa neema na kibali cha kufanya hivyo. Kwa sasa wanangu mnaonitazama, endelea kuniombea.
Kokote mliko Tanzania, nje ya Tanzania, Kenya kule Nairobi na sehemu zingine, endelea kuniombea mpaka jambo hili litimie. Ni jambo letu sisi wana Kanaani. Amina.
Amen.
Amen. Kwa sasa nimefurahi kuwa na askofu yuko hapa, mchungaji yuko hapa na watendakazi wote wako. Ubarikiwe na Bwana. Nimefurahi. Hebu njoo karibu hapa na mimi. Nilikuwa najua ninakumisi, kumbe huko hapa. Hongera sana. Pole na matatizo. Yuko vizuri? Yuko safi kabisa. Kiongozi wa zoni unamuona yuko pale na viongozi wengine. Sasa mambo yote wapi? UK. UK. Endelea kuniombea wewe ulioko kijijini na mjini. Bwana wabariki. Bye bye.